Mtazamaji wetu wa NYTV, ni kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mdau wetu, umeendelea kutufuatilia na umeendelea kutazama video zetu ambazo tumeendelea kuziweka katika chaneli yetu ya NYTV. Hapa niko Njombe na hapa niko katika eneo moja linaitwa Tulike Shuleni. Ni mahali ambapo kuna kanisa la TAG ambalo linasimamiwa na mchungaji mwanamke ambaye anaitwa Joyce Msigwa. Na mbele yangu si nyumba, hili ni jengo la kanisa ambalo linajengwa na kama unavyoweza kuona limefikia hapo likofikia. Nimefika mahali hapa kuweza kuzungumza na huyu mwanamke mchungaji ambaye ameweza kujenga hili jengo kubwa, na kama tunavyofahamu ya kwamba TAG imekuwa na jitihada kubwa za kujenga majengo makubwa mazuri. Hata yale majengo madogo ambayo tumekuwa tukiyaona kwa muda mrefu sasa yanaanza kupotea kwa sababu jitihada kubwa zinafanywa na wachungaji kuhakikisha wanakuwa na majengo mazuri ya kuabudia. Na sasa niko katika hili eneo, nitapata nafasi ya kuzungumza na mchungaji kiongozi wa hili kanisa aweze kutueleza jitihada kubwa ambazo umezifanya mpaka kufikia hatua hii ya ujenzi. Tujue hata pia ujenzi umechukua muda gani, na ninaona hapo walikofikia ni kwamba wamekwama, wanahitaji msaada kutoka kwako, na ndio maana tumeweza kufika eneo hili ili kusudi tuweze kuleta hii habari mbele zako. Pengine wewe ambao umekuwa na moyo wa kutumika kwa njia ya kuwasupport wale ambao wanajenga majengo au wanafanya kazi na wamekosa msaada, wewe ambao umekuwa na moyo mzuri wa kutumika, basi unaweza kufanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia hao waweze kutoka hapo walikofika au pale ambapo wamekwama, ili kusudi waweze kuezeka hili jengo ambalo limeishia kwenye linta. Lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na washirika ambao wanashirikiana pamoja na mchungaji kiongozi kuyabeba haya maono kuhakikisha wanamjengea Mungu nyumba nzuri ya kuabudia. Fuatana nami NYTV. Mtazamaji wetu wa NYTV, kama ambavyo nimeweza kukuambia kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, na sasa niko naye hapa, tutakwenda kuongea naye machache ili aweze kutuambia yale ambayo wanapitia au changamoto ambazo wanapitia katika ujenzi huu wa kanisa. Kama jinsi ambavyo unaweza kuliona ni kanisa kubwa, lakini mahali ambapo limefikia ni kama vile limesimama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marhaba.
Mtazamaji ambaye anatufuatia kupitia channel yetu ya NYTV, sasa kutambue wewe ni nani na ni mchungaji unayechunga kanisa gani? Karibu.
Mimi ninaitwa Mchungaji Joyce Msigwa, ninachunga kanisa ile Tanzania Assemblies of God TAG Itulike Shuleni.
Okay, ulianzia wapi katika uchungaji wa kanisa? Ulianzia hapa au kuna sehemu ulianzia?
Katika uchungaji nilianzia hapa, nilianza nikiwa mzee wa kanisa, nimechunga miaka 8 na 2014 nimeenda kusoma uchungaji, 2017 nimehitimu. Kwa hiyo tangu nahitimu uchungaji pia nimechunga miaka 7.
Okay, tupate kwa ufupi sasa, kwa sasa tumefika katika kanisa lako na tumeona kwamba umejenga kanisa kubwa sana, ukizingatia kanisa lililokuwepo la mwanzo ni dogo. Pengine ni nguvu kubwa gani ambayo ulikuwa nayo ya kuhakikisha unajenga hili kanisa kubwa ambalo naona sasa limefika kwenye linta? Karibu.
Kwenye nguvu niliyopata kuijenga ili kanisa kubwa, hakuna msaada wote ambao nimepata zaidi ya kutoa mimi pesa za mfukoni pamoja na washirika wangu wa hapa wamechangia mpaka tumefikia hapa tulipofikia.
Okay, ujenzi ulianza lini?
Ujenzi ulianza 2021, tulijenga msingi. Kwa awamu 2021 tulijenga msingi, 2022 tulifyatua tofali, 2023 tumeinua ukuta.
Okay, labda nikurudishe kidogo nyuma niweze kufahamu. Wakati unaanza kanisa mlikuwa na washirika wangapi?
Wakati tunaanza kanisa nilikuwa na washirika 25.
Na sasa hivi una washirika wangapi?
Sasa hivi nina washirika pamoja na watoto 140.
Kwa ujumla washirika wako wanajihusisha na nini?
Kwa ujumla washirika wangu wanajihusisha na kilimo, zaidi sana kilimo cha parachichi na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kanisa mpaka hapo lilipofikia kwa kweli tumeishiwa nguvu, tumejenga, tumefikisha hapo na pesa tumeishiwa kwa sababu gharama yake ni kubwa. Tangu tumetoka kwenye ujenzi 2021 tumejenga msingi kwa gharama ya milioni 16 na 2022 tumefyatua tofali kwa gharama ya milioni 12,560,000. Lakini 2023 tumeinua ukuta kwa gharama ya milioni 15,100,000, na jumla ya gharama zote zimefika milioni 43 66, milioni 43,662,000. Kwa hiyo tulipofikia hapo tumekwama. Kwa sasa hatuna pesa, ndio maana tunaomba msaada. Changamoto zimekuwepo.
Nimepitia changamoto kwanza kabisa kwenye ujenzi ya kuishiwa vifaa. Mafundi walipoanza kujenga, ilifika wakati tuliishiwa nondo, tukaishiwa kokoto. Tumefanya kila jitihada, tumefanya mpaka vibarua. Na fundi ujenzi pia nimepata changamoto, manake fundi alisema ni milioni 8,600,000 hela ya fundi tu. Kwa hiyo nikawa nimepata changamoto pia hata ya kulipa kwa fundi, tulikuwa tumekwama. Manake mwishoni mpaka nimeuza ng'ombe wangu wa maziwa naye kamuliwa, nikamalizia pesa kwa fundi. Kwa hiyo tupata changamoto ya kuishiwa pesa na kukwama vifaa.
Pengine una jambo lipi la kuongea juu ya washirika ambao umeshikamana nao katika ujenzi wa kanisa hili?
Kwa upande wa washirika ambao wanawaongoza mahali hapa ambao tumeshikamana katika kujenga kanisa hili, kwanza kabisa nawapa pongezi na ninawapa hongera. Wamekuwa na moyo mkuu sana. Maanake washirika wengi sio wengi sana, lakini wamekuwa na moyo mkuu, wamekuwa na moyo kumpenda Mungu, wamekuwa na moyo kutoa pesa zao hadi jengo lilipofikia mahali hapo, wamejitoa kwa moyo wao wa kupenda. Ninawashukuru sana washirika wangu na watakatifu wa Mungu hawa.
Tunapokwenda kuhitimisha, pengine kwa anayetufuatilia una lipi la kumwambia?
Tunapokwenda kuhitimisha, ombi langu mimi ninaomba msaada kwa sababu jengo hili liko mahali hapo halijaezekwa, na uwezekaji nategemea niezeke vyuma kwa sababu fundi alisema zikikaa mbao zitalididimiza jengo. Kwa hiyo ombi langu mimi naomba msaada kwa watazamaji wanaonitazama, ninaomba msaada nisaidiwe. Jengo hili uwezekaji wa bati pamoja na vyuma inagharimu milioni 35 na uwezo wa kanisa ni milioni 15. Kwa hiyo milioni 25 hatuna uwezo nazo. Kwa hiyo mimi ninaomba msaada kwa wale watazamaji ambao wananifuatilia, watusaidie kwenye hii kazi ya Mungu, na Mungu wa mbinguni atawabariki, kwa sababu tunamjengea Bwana nyumba, si nyumba ya mtu, tunamjengea Bwana. Mimi ninaomba msaada kwa watazamaji watusaidie kama walivyoliona hili jengo. Kwa kweli hatuna uwezo nalo, tunahitaji msaada kutoka kwao.
Na mtazamaji wetu wa NY TV, kama ambavyo umeweza kusikia mama mchungaji kiongozi akieleza juu ya ujenzi wa kanisa unaoendelea mahali hapa, na kama ambavyo nimekuambia kwamba ni jengo ambalo mama mchungaji ndiye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jengo hili linajengwa. Anahitaji msaada kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu ya NY TV. Umekuwa ukijitoa kwa namna moja au nyingine, na ukitazama video hii pengine utakuwa na jambo la kuweza kufanya ili kusudi kanisa hili liweze kukamilishwa.
Kwa majina naitwa Maria Msigwa, ni mshirika wa Mchungaji Joyce.
Okay, we ni mshirika wa ulianzia hapa, kuna sehemu ulitokea?
Nilianzia hapa hapa, niliokoka nikiwa hapa.
Okay, wewe kama mshirika unamzungumziaje mchungaji wako yani?
Mimi kama mshirika Mchungaji Joyce ninamzungumzia ni mwanamke shupavu, lakini ni mwanamke au ni mchungaji ambaye amemwelewa Mungu na anatuongoza vema sisi kama washirika wake kumtambua Mungu, kumtumikia Mungu. Ndio maana hata akisema kuna machangizo tunafanya vile Mungu yeye anavyotaka. Kwa tunaamini Mungu anamtumia na kuniinua mimi pia.
Kwenye ujenzi huu umeshirikije?
Nimeshiriki vizuri kwenye machangizo, yeye akituamuru, kwa anatupa awamu kwamba mwaka huu tutafanya hiki, lakini kutakuwa kuna ahadi. Kwa tunatoa nadhiri, zeni tunachangia, ndo tunafanya.
Na asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraja Ezron Msigwa.
Wewe ni mshirika wa kanisa hili?
Mimi ni mshirika wa Mchungaji Joyce kanisa yetu la Nina miaka kama 12.
Una muda gani? Tuseme na wewe ni miongoni mwa waasisi wale wa kwanza.
Ndiyo.
Okay, unazungumziaje ujenzi wa kanisa hili? Naona ni kubwa.
Kwa kweli juu ya ujenzi wa kanisa hili namshukuru Mungu sana mpaka hapa alipotufikisha, tumemwona Bwana. Ila tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha. Sisi ni wakulima tu, lakini Mungu ametusaidia kwa kweli, tumeweza kufanikiwa kujenga mpaka ile jengo lilipofika kwa kutoa pesa zetu mfukoni. Sana sana tunajishughulisha na kilimo, tuna ufugaji, na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna kanusu eka kama parachichi ya kanisa yametusaidia sana, na mchungaji wetu ametusaidia sana pale tunaposhindwa sisi, yeye anatubeba. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Aisee, hongera sana, hongera sana.
Asante.
Kwenye ujenzi kuna watu wanakimbia. Kwenye kanisa hili wamekimbia wapo?
Kwa kweli wapo wote tunaenda nao, kwa sababu kuna mwingine hakimbii, anakuwa yupo, ila ahadi aliyoitoa, aliyoahidi haitoi. Kwa Kwa hiyo hii pia ni changamoto ambayo mtu anaahidi kwa kinywa chake alafu hawezi kutoa, anakawia kuiondoa nadhiri kwa Mungu. Lakini Mungu anasema tukiweka nadhiri tusikawie kuiondoa.
Okay, wewe ukiwa mshirika mwaminifu unamzungumziaje mchungaji Joyce Msigwa?
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa mchungaji mzuri ambaye ana maono. Kwa kuwa wakati mchungaji anaanza uchungaji tulikuwa washirika wachache sana, na pia alifanikiwa kulikarabati kanisa ambalo hilo ni dogo, na akapata maono ya kujenga kanisa. Alivyotuambia kwa akili zetu tuliona kama hatuwezi, lakini Bwana wa majeshi ametusaidia mpaka hapa tulipofika. Kwa kweli mchungaji ninampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu alivyoona sisi tunafeli, aliamua kuuza hata ng'ombe wake na ikamuliwa ili aliwezeshe jengo. Kwa kweli ndio maana tumefika mahali hapa, tunamtukuza Mungu sana.
Bwana, naitwa Ezekiel Bimbiga, ni mshirika wa mahali hapa.
Nimeona wanaume mko wachache. Kwa nini?
Kiuhalisia wanaume si ni wagumu sana kumpokea Yesu, ila wengine wamepatwa na dharura, kuna majukumu mengine wanaendelea huko, kwa hiyo then hawapo bado, watakuwepo, lakini hatuko wengi kiasi kile ambacho sawa sawa na wanawake. Si wagumu sana kumpokea Yesu, lakini Mungu yu mwema, atatujalia siku nyingine tutakuwa wengi.
Okay, una muda gani hapa?
Mimi hapa na miaka isiyopungua 7.
Okay.
Yes.
Wakati ujenzi huu unaanza ulikuwepo?
Mimi nilikuwepo.
Unauzungumziaje ujenzi huu?
Kwanza tuanze kumshukuru Mungu kwa sababu hatukutegemea kwanza kwamba tutafikia hii lenta tuliyofikia mpaka sasa. Hata kama kulikuwa kuna changamoto nyingi, lakini wengine wanakata tamaa, wengine wanasema hatutaweza kwa sababu ni jambo kwa mara ya kwanza kufanyika, lakini tumetiana moyo, tumesogea mbele mpaka hapa tulipofikia. Lakini kwa uwepo tunaoona, kwa sababu kuna watu wanashuhudia baraka kuanzia msingi, achana na msingi, material tu ya msingi yenyewe amechukua karibia takriban mwaka mzima. Kupitia pale tu kuna watu wamekutana na baraka nyingi. Ndio hiyo ambayo inaenda kutuinua kuendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Hata kama hapa tulipofikia tunahisi kuchoka, lakini Bwana anaendelea kututia nguvu na kusimama tena.
Okay.
Yes.
Unamzungumziaje mchungaji wenu?
Mchungaji, bila kusema uongo, ameletwa na Mungu maeneo haya Itulike na Njombe hii kusini. Mungu ametuletea mchungaji ambaye yuko sahihi kwa ufasaha. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Achana tu na kiroho, pia kimwili kwa ajili ya ujenzi huu anahusika kwa viwango vikubwa sana. Anaacha familia yake ile chumvi, lakini kuhakikisha hii kazi ya Bwana imesonga mbele. Anatoa mali zake nyingi sana kuhakikisha kazi ya Bwana hii imesonga mbele. Kwa hiyo nina kusudi kubwa la kusema kwamba Bwana ametuletea kifaa ambacho amekitoa mbinguni moja kwa moja. Na tupo naye vizuri, simpendelei, ila ni uhalisia. Kwenye ukweli lazima tumpendelee na tumwambie uhalisia. Ila ni mambo ambayo anayafanya ni makubwa kupita maelezo.
Watazamaji, bado tunaongea na washirika wa kanisa hili, lakini hapa mbele yangu ninaye mbeba maono, ni baba mchungaji, naye tusikia naye machache ya kuzungumza. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pongezi kubwa kwa ujenzi wa kanisa kubwa hili.
Mungu akubariki sana.
Yapi imepitia baba?
Si mengi sana kwa sababu Mungu ndiye aliyetuwezesha kufika mahali hapa, kwa sababu washirika walikuwa wepesi kutoa michango yao.
Hongera sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina. Kwa wanaokutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, sasa ujitambulishe kufahamu kwa jina na wafahamu mahala ambapo mmefikia katika hii kazi ya Bwana.
Kwa majina naitwa Samuel Chapile, ndo baba wa mchungaji wa kanisa hili ambaye ni mchungaji Joyce Msigwa. Na kimsingi tunamshukuru Mungu sana tulipofika kwenye ujenzi wa kanisa kwa sababu ya michango tu ya washirika ambao walikuwa wanatoa, tulikuwa tunatoa maono yetu na washirika wanapokea maono ya mchungaji pamoja na baraza zima kwa ujumla. Ndio maana tunaona tumefika hapa kwenye jengo limeisha kwenye hatua ya boma, lakini tunategemea sasa tuanze mchakato mzima wa kwanza kuwezeka paa.
Okay, unauzungumziaje utumishi wa mke wako ambaye ni mchungaji?
Kimsingi mchungaji ni jasiri na ni imara, anaweza kufanya kazi kama mwanaume wengine anaweza kufanya. Na naamini kwamba baadhi ya wanaume washinda wachungaji wanaume.
Aise. Okay, neno moja kwake kama baba mchungaji, lakini kama mke wako.
Ndio. Mimi kazi yangu kubwa ni kwenda kumwombea aweze kufanya kazi ya Mungu vizuri na hatimaye Mungu afurahishwe na kazi anayoifanya na watu wengine waige mfano kwake.
Naitwa Ambrose Petro Mtega.
Kanisani wewe ni nani?
Kanisani mimi ni katibu wa ujenzi.
Hebu tuambie katibu, maana pasipo katibu shughuli haziendi. Shughuli ya ujenzi wa kanisa hili, hebu tuambie kwa kifupi mpaka hapa mlikofikia.
Kwa kifupi, mpaka hapa tulipofikia ni hatua kubwa sana, kwa sababu tulianza na hatua ya msingi, tukaja hatua ya tofali, tumekuja hatua ya kujenga ukuta. Lakini nashukuru kwa jitihada za washirika, wameendelea kujitahidi kwa michango ya hali na mali mpaka mahali hapo tulipofika.
Okay, labda pengine katika ujenzi huu ni magumu yapi ambayo umeyapitia?
Katika ujenzi huu tumeyapitia magumu kama haya yafuatayo, kwa sababu kuna wakati washirika waliweza kukwama katika fedha kwenye kuchangia, hawakuchangia kwa wakati, kwa ilifika wakati tukaenda mpaka madukani kwenda kukopa. Kwa hiyo ilitupelekea fundi kuchelewa kuendelea kufanya kazi pasipo kwa wakati kutokana na hali ngumu ya washirika kwa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna pia kwenye mazao ya biashara ambayo yanachochea washirika kukua na fedha ilikuwa imepitwa na wakati. Kwa hiyo tuliendelea kupata jitihada mbalimbali za kwenda kuhamasisha pia na kuangalia jitihada za kwenda kukopa hata madukani ili tuendelee na ujenzi.
Ukiwa katibu wa kanisa lazima uwe na mbinu mbadala. Ujenzi unapoanza lazima uwe na vyanzo vya mapato. Vyanzo vyenu vya mapato kuhakikisha jengo hili linajengwa vilikuwa ni vipi?
Vyanzo vya mapato, tulikuwa na miradi midogo midogo. Kwanza tulikuwa na shamba la kanisa ambalo tulilima mazao ya parachichi nusu eka ambalo liliendelea kutuingizia kipato kidogo kidogo kabla ya kuanza ujenzi. Na tulivyoona tuna kiasi kidogo ambacho cha kuweza kuanzia, tukaanza kuchimba mawe na kuyasogeza site, na pia tumeendelea kuwa na mazao madogo madogo kama kilimo cha viazi ekari moja, na tukaendelea kupata kipato kidogo kidogo na kuendelea kukusanya akiba ya kuendelea kujenga.
Okay, katika hili eneo la Njombe kuna mwanamke mwingine ambaye ni mchungaji katika hili eneo?
Kuna wanawake wengi ambao ni wachungaji, japo si sana.
Okay, si sana. Unaweza ukawalinganishaje na mchungaji Joyce Msigwa?
Kwa kweli kwa mchungaji Joyce Msigwa kazi yake ni kubwa sana. Kwanza anafanya kazi kama mwanaume, na kanisa hili limesimama kwa jitihada kubwa, kwanza na majitoleo makubwa kwa kulitambua umuhimu wa kulijenga kanisa ambayo ni nyumba ya Mungu, ambayo pia ni sehemu ya kumwokoa mwanadamu katika maisha yake.
Nikupe nafasi ya mwisho kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Pengine kwa sababu wewe ni katibu wa kanisa, mtu akitaka kushiriki baraka hizi afanyeje yani?
Asante wanaotufuatilia katika chaneli hii, na pia tutashukuru wale wanaowiwa katika chaneli hii walivyoona katika matangazo haya, na tuna namba ya mawasiliano 0759 49 48 14, namba nyingine 0769 88 64 77. Namba ya akaunti ya kanisa TAG Itulike Njombe 01 33 74 86 49 700. Tunashukuru sana kwa watazamaji wote, tunawakaribisha katika ujenzi huu wa kanisa. Asanteni sana.
Punga vigelegele, vigelegele. Tumeivuna Tanzania na Afrika na dunia tunakwenda kuivuna.
Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu, ni nderemo na vifijo toka idara ya wanaume katika kuadhimisha miaka 10 ya CMF na miaka 85 ya kanisa la TAG. Maadhimisho hayo yatakayoambatana na kongamano la wanaume la kitaifa yatafanyika kuanzia tarehe 19 mpaka 22 Machi mwaka huu 2024 katika chuo cha Biblia CBC Dodoma. Ada kwa siku zote ni shilingi 90,000 tu. Je, unawezaje kukosa hii? Usipange kukosa. Sambaza mwaliko huu kwa kila mwanaume, na kwa mawasiliano zaidi piga namba 0784 50 84 68. Watu wote mnakaribishwa, tukutane Dodoma.
Mungu tunashukuru kwa uweza wako, twasema asante kwa matendo yako.